Mahujaji wanaendelea kumiminika katika uwanja wa ndege wa Moi jijini Mombasa kwa ajili ya safari ya kuelekea mji mtukufu wa Makka kwa ibada ya Hija. Wakiwa wameandamana na familia zao, mahujaji hao wameonekana kujawa na furaha sawia na kuendelea kuwaombea dua jamii nzima ya Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko hapa kwa sababu ya safari ya kwenda haji. Leo ndio grupu ya pili tuondoka, tulianza jana. Alhamdulillah, grupu yetu Al-Hashimi Agency.
Leo tuko hapa Moi International Airport tuelekea Nairobi, na Nairobi inshallah by jioni tutaelekea zetu Dubai, Dubai to Madina. Tuombe Mungu inshallah, na sisi tutaombea umma wote inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie hai na uzima.
Leo tuko hapa kushindikiza mahujaji ambao mzee wangu pia Sultani ndio mmoja wa mahujaji ambao wanaenda na Al-Hashimi Agency, na inshallah Mwenyezi Mungu atakabali dua zao huko wanapoenda na swala zao na maghfira zao, wakija wawe weupe kabisa, na inshallah na Mwenyezi Mungu atuite sisi ambao tuko hapa mwakani inshallah.
Kwa upande wa mawakala kutoka Al-Hashimi Agency ambao wamesimamia safari hiyo, wamesema wamejipanga vilivyo kuwahudumia wateja wao vyema. Aidha, wamesema wameweka mikakati ya kukabiliana na changamoto zozote ambazo huenda zikajitokeza.
Yangu ni kusema sisi kama Al-Hashmi tutajaribu tuwezavyo kuhakikisha kuwa wanaosafiri na Al-Hashmi tunawahudumia kwa hali na mali. Chochote, changamoto zozote tutajaribu sana, tuko na wao bega kwa bega, na insha Allah Mungu atasahilisha safari yao waende salama salimin, na iwe haji mabrur usai mashkur dhanban maghfur wa amalan salihan makbul insha Allah.
Naye waziri wa elimu kaunti ya Mombasa Daktari Mbwarali Kame amependekeza kulegezwa kwa vigezo vilivyowekwa na Baraza la Hija, kuongezwa kwa muda wa kujitayarisha na kujisajili kwa ajili ya haji, kwani wengi wenye nia ya kuhiji huachwa nje kufuatia vigezo hivyo.
Kwanza tutoe shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwafikiwa wazee wetu pamoja na barabara wetu kuelekea katika ardhi tukufu ya Makkah al-Mukarrama kwa ada faradh al-Hajj. Ikiwa mnaziona grupu zimeanza kuondoka kuanzia jana na hivi leo, mimi kama waziri nikiwa mahala kama hapa, ni fahari kwetu tunapoona wazee wetu kama hawa wanaelekea katika kutekeleza nguzo tukufu kama hii. Linatupatia moyo pia sisi vijana tuanze kujifunga masombo na kukaa kidete bila kurudi nyuma kuitekeleza faradhi kama hii. Tunazoomba ni slot ziwe za kutosha, na kule kufungwa kwa mapema watu wanakuwa na changamoto ya kupeleka hizi pesa, inabidi mambo ya kukusanya hapa na pale, japo tunapewa vikwazo kwamba baada ya Ramadhani hakuna tena slot ambapo kwamba zitakuwa zinatolewa. Yaweza kuongezwa muda kwa sababu watu wanakuwa ile pesa wanakusanya hapa na pale, hawajaweza kuifikisha vile inavyotakana.
Nikiripotia runinga ya Annisaa Mombasa, langu jina Farida Ali.